Hivyo wengine nao wakasema ama anatumia Beelzebul ni nguvu za kishetani, ama anatumia nguvu za shetani kutoa mapepo. So wakati walikuwa wanaongea hivyo, Yesu naye akawa amesoma akili yao. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu akawaambia, ikiwa naweza toa, Yesu akawaambia, ikiwa ufalme utapigana yenyewe kwa yenyewe, hiyo ufalme haitafanya nini? Haitasimama. Hata serikali ikipigana yenyewe kwa yenyewe, inafika mahali inafanya nini? Inaanguka. And then akaendelea akawaambia, ikiwa familia, hata familia kwa mfano ya ndoa, mume na mke kama hawako katika nia moja, hawako katika hali moja, hiyo ndoa inafanya nini? Inaanguka. Kwa sababu unaweza pata hao watu maybe wanafanya kazi, maybe mwanamke anafanya kazi, mwanaume anafanya kazi, but hakuna kuelewana. Inamaanisha hiyo ndoa itafanya nini? Itaanguka. So ndo Yesu akaendelea akawaambia, mimi natoa pepo kwa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Itawezekanaje utumie nguvu za kipepo kutoa mapepo? Inawezekana? Haiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha shetani akitumia nguvu zake kutoa mapepo zingine, inamaanisha ufalme wake umefanya nini? Umeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Mnanipata? So wakati Yesu aliwaambia anatumia nguvu za Mungu kutoa mapepo, inamaanisha kuwa ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. So nikiruka hadi 31, wacha niache hapa 20, niache hapa 29, niruke hadi 31. Biblia inasema yeyote ambaye ataongea against the word of God ama aongee chochote kinyume na mambo ya Mungu, anaweza fanya nini? Anaweza samehewa. Lakini yule mtu ambaye anaongea against the Holy Spirit hauwezi samehewa leo na hata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesema hivyo? Kuna watu wengi hawaamini about deliverance. Si nyinyi mnajua anointing yenye iko hapa ndani ni ya deliverance? Kuna watu hawaamini. So mtu utapata anaongea kule nje, ule alikuwa anafanya nini? Anajifanya. Ndio hii Biblia inasema, wacha niwasomee. 32, hiyo chapter 2 12 kuanzia 32 inasema, you can even speak against the Son of Man and be forgiven. But anyone who speaks against the Holy Spirit will never be forgiven. Not now, not now or in the future. Bwana Yesu asifiwe. So chunga ulimi wako. Kama uelewi kitu, achana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama uko na uwezo ya kuuliza, uliza. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi mzuri huwa anauliza maswali. Na kama hujaelewa, ambia mwalimu, hapa sijaelewa, ni kwa nini huwa ina happen hivi. Bwana Yesu asifiwe. Usiende huko nje ukaanza kuweka kikao, ukaanza kuongelea. Last Sunday tuliambiwa tuchunge mdomo yetu. Ni sisi wenyewe kuna maroho zinatutumia kufight our ministry. Bwana Yesu asifiwe. So tusiwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So ninarudi verse 29. Verse 29 to 30. Bwana Yesu asifiwe. Inasema, whoever wants to enter a strong man's house and steal his things must first tie him up. Then they can steal the things from his house. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisisitizie hapo. Bwana Yesu asifiwe. This brings us to our topic of today, binding a strong man.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Si tuko darasani?
Yeah.
What is the meaning of binding? Yeyote ambaye anaelewa, you can just raise up your hand. What is the meaning of binding? Mpigie makofi.
Amen.
Hey, piga makofi, tuko darasani. Binding inamaanisha kufunga. What is the meaning of strong? Wakati mtu anakuambia strong. Amen. Tupigie mchungaji makofi. Inamaanisha kuwa na nguvu, si ndio? Alafu goods. Bwana Yesu asifiwe. Goods. Wewe ukiambiwa goods unaelewa nini? Bwana Yesu asifiwe. When somebody talks about goods. Nakumbuka nikiwa shuleni nilifanya business, kulikuwa na, sikumbuki kudefine the word good, but nilikuwa nakumbuka kuna tangible na intangible Goods. Ama wanafunzi, nani anaweza define the word good? Nani anaweza kudefine the word good? Ni choose. Celine, can you define the word good? Jack, sujaribu. The word good. Goods.
Kuna good na goods.
Ah, goods, goods. I'm talking about sasa the business department.
Goods ni kama bidhaa.
Yes, amen. Mpigieni makofi. Goods ni bidhaa. So kuna zile bidhaa inaweza kuwa able tangible, inamaanisha unaweza shika, na kuna zingine huwezi fanya nini? Huwezi shika. Bwana Yesu asifiwe. So example of these goods in our life, we have health. Bwana Yesu asifiwe. Health, huwezi shika health, si ndio? But unaweza ifeel tu I'm healthy, si ndio?
Yes.
Because mtu mwenye ni mgonjwa amelala chini, kuna hata hajiwezi, kuna mwingine hata hawezi simama. But wewe unaweza tembea, unaweza ongea, you are healthy. Another example, kuna vitu kama education, job, ziko mingi. Bwana Yesu asifiwe. So we want to talk about this scripture. Nasisitiza sana Matthew chapter 12 hapa hivi verse 29 to 30. I want nasisitizia hapo sana. Okay, there is something about this scripture na kuna some facts. Facts number one inamaanisha kwa hii scripture kuna strong man. Hii parable, I think it's a parable yenye Yesu alikuwa anatumia. There is a strong man, si ndio? Huyu strong man inamaanisha ako na nini? Na nguvu. Another fact is kuna habitation. Habitation inamaanisha kitu kama nyumba, mahali penye anafanya nini? Anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Remember this man is strong na ako na mahali penye anafanya nini? Anaishi. Another thing about this man, ako na vitu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vitu ndio hizi bidhaa, hizi goods. Aya, ukweli mwingine ni kuwa hizi vitu zimefichwa mahali. Hata wewe nikiingia kwako kwa nyumba, kuna kitu utaweka mahali sitapata. Unless mpaka uitoe pale uiweke kwa meza ama uiweke mahali penye inaonekana. Sana sana wazungu wakijenga hizi manyumba zao wanapenda hizi secret places. Unaweza pata mtu ako na safe kwa nyumba but huwezi jua. Unaweza ingia kwa nyumba kwa room unaona ni mirror but ni mlango. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ingia kwa bedroom kitanda imewekwa lakini chini kuna basement, mlango ya kupitia basement. Bwana Yesu asifiwe. So about this man kuna secret place. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kweli mwingine ni kuwa this man is holding these goods. Kwa nini ameziweka mahali pa siri? Ndio mtu asifanye nini? Asichukue na asishike. Bwana Yesu asifiwe. So in another words, the enemy, our enemy ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe, ambaye ni shetani. Our enemy is holding our goods na amezishika na amezikwamia. Bwana Yesu asifiwe. Na usipochunga atakuweka katika slavery. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ishi maisha ya slavery. Maisha ya slavery ni maisha ya utumwa usipokujua, na ni adui ndiye ambaye amefanya nini? Ameshikilia vitu zako. Na huyu adui ako na wicked agenda with your goods. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, akichukua afya yako, ameiweka katika ile sehemu ya siri, anaifanyia kazi vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi simuona mtu ni mgonjwa, ametembea hospitalini, amejaribu hata kwa waganga, lakini hakuna usaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha hizi vitu zimewekwa mahali fiche. Okay, habari njema ni kuwa it is possible you can bind this man. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesema bind ni kufunga. It is possible you can bind this man. Number two, it is possible you can enter that room.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Habari njema ya tatu ni kuwa it is possible you can take these goods. Jipigeni makofi.
Amen.
Hey!
Amen.
Wewe hautaki afya, hautaki kazi, hautaki kuwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi wanasumbuliwa na watoto. Yesu umezaa, lakini unapata watoto wamekuwa vitu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Yes, uko na kazi, lakini kazi inakusumbua, ama hata maybe unapata kazi one week unafanya kazi inaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Ama nyinyi hamtaki hizi vitu?
We need them.
Hmm? We need them. Bwana Yesu asifiwe. A good example is kwetu kule, I think ni some 4 to 4 day, 3 days. Kuna mwizi aliingia jirani yetu tu si mbali. Huyo mwizi kuingia, waliingia walikuwa watatu, walikuwa wanaiba kuku. So wakachukua kuku but mmoja akabaki. Huyo mmoja kubaki, mwenye kuku sasa Akakuja. Kukuja sasa wakaanza kufight. Sasa kufight, yule jamaa akainua nyundo, alikuwa anataka kumgonga. But huyu mwenye kuku sasa akawa na nguvu kumshinda. Akamshika na akamnyang'anya ile nyundo. So alikuwa anagonga tu. Unaona hii side ya kutoa nail, alikuwa anamgongea tu. Ni karibu na kwa kina John, alikuwa anamgongea tu. Jamaa alichipuka damu kila mahali. Alipelekwa hospitali but alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Which means usiachilie this strong man akuingilie na akumalize. You need to be strong, si ndio? Kwa sababu our God is the strongest. Si mnakumbuka shule? Kuna strong, stronger, strongest. Bwana Yesu asifiwe. So I want to talk about how to bind this man. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uweze kukabiliana na huyu mtu mwenye nguvu. I think mnanielewa ama kuna mtu amepotea? Ndio uweze kukabiliana na huyu mtu mwenye nguvu. Number one, you must believe in Jesus. Believe. Oh, okay, before that, I think number one ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa unamkiri Yesu ni Bwana. Juu the moment unakubali wokovu, unakuanga umetolewa kwa ile dunia ingine, umewekwa hii side ingine. Bwana Yesu asifiwe. You have the mark. Bwana Yesu asifiwe. So after receiving salvation, kuna believe in Jesus. Bwana Yesu asifiwe. You need to believe in Jesus. Kwa nini you believe in Jesus? Because he is the healer. Bwana Yesu asifiwe. Kuna many, many, many example in the Bible vile Yesu alivyoponya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka the story of Bartimayo. Wakati Bartimayo alikuwa kipofu, Yesu alikuwa anapita. But Bartimayo hakunyamaza. Alijua shida yake iko wapi. Alipaza sauti akamuita, "Yesu mwana wa Daudi, nihurumie." Watu walikuwa wanamwambia nyamaza. But Bartimayo aliendelea kupaza nini? Sauti. Hadi Yesu akafanya nini? Akamsikia. Na ukitaka example zingine soma the book of Mark. Kuna example hapo miracles zenye Yesu alifanya. He is the healer. Hata kama wewe ni mgonjwa, tangulia kwanza muombe ndio ufanye nini? Uende hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Atangulia, mtangulize kwanza kwa sababu yeye ndio mponyaji. Atapitia kwa mikono ya daktari na utafanya nini? Utapona. Number two is the director. Bwana Yesu asifiwe. When I'm talking about the word director, from the word direction. You need the direction of God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaomba muite, mwambie Bwana nielekeze. Mimi peke yangu siwezi. Kwa akili yangu siwezi, kwa mawazo yangu siwezi. Nielekeze. Kumbuka wana wa Israeli wakati walikuwa jangwani, Bwana aliwaelekeza kwa ishara ya mawingu mchana. Bwana Yesu asifiwe. Na usiku akawaelekeza kwa ishara nini? Nguzo ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Mwite tu, atakuwa your director. Wewe hujai feel umeamuka ama maybe tu unatembea na huwa unapitia hapa. Unasikia kitu kingine nakwambia usipitie hapa, pitia huko. Why? Because ulimwomba asubuhi, "Lord, may you be my director." Bwana Yesu asifiwe. Ama unasafiri, gari zinakuja unaziacha zinaenda tu. Zinaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ingine inakuja ndio una feel kupanda. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ulimwomba Mungu na anafanya nini? Anakudirect. Na when God is your director, si rahisi uingie kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unataka kufanya kitu but ai unakumbuka this is not right. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kufanya hii, this is not right. Bwana Yesu asifiwe. I can be a good example. Mimi pale kazini kuna my mentor. Saa zingine ananiachia kazi hivyo tu. Hata kuna wakati aliniachia kazi one week. So una feel like sifai kufanya hii. Wacha tu nikuwe transparent. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja wetu hapa alisema transparency inasaidia na itakutetea siku moja. Na mimi hakika imenitoa mbali. Bwana Yesu asifiwe. So wacha iwe ombi la mtu siku ya leo, let the Lord be your director. Bwana Yesu asifiwe. Gonga jirani yako, kuna wenye wanadozi. Kuna mwenye anadozi. Bwana Yesu asifiwe. Okay, number 3 hapo nini? Okay, how to bind this man ilikuwa believe in Jesus. Hapo hivyo kuna believe that he is the protector. Unaweza soma Psalms 127. Bwana asipolinda mji, wanaolinda wanafanya kazi bure. Hata ufence boma, uweke electrical wire, uweke nini, wanafanya kazi bure. Ni Mungu ndiye our protector. Number 3, when you believe in Jesus, he is our provider.
Wakati tunasema hapa in our love offering, we toa tu, Mungu anajua. Ana provide. Ni vile tu mnanyamazianga ushuhuda, but ana provide. Ama ni wangapi wamewahi toa kwa love offering na wakalala njaa? Ha? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. He is our provider. Number two, how to bind this man? It is through repentance. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza soma Psalms 51. Mtu anifungulie Psalms 51. Psalms 51 verse 1. I'm coming back to heart of worship. It's all about you. It's all about you, Jesus. Nani amepata? It's all about you. Some. It's all about you, Jesus.
Psalms 51 verse 1 inasema, "E Mungu, unihurumie kwa kadri ya upendo wako usiokoma, kwa kadri ya huruma yako kuu uyafute makosa yangu. Unionyeshe na uovu wangu wote na unitakase dhambi yangu. Kwa maana ninajua makosa yangu na dhambi yangu iko mbele yako daima. Dhidi yako wewe pekee yako nimetenda dhambi na kufanya yaliyo mabaya machoni pako, ili uthibitike kuwa kwa kweli unenapo na kuwa na haki utoapo hukumu. Hakika mimi
Amen. Fikia tu hapo. Kwa nataka tu Psalms 51. Inasema, God be merciful to me because of your faithful love, because of your great compassion. Erase all wrongs, all the wrongs I have done. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tu ku repent, kutubu. Inasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Because hakuna vile utabind this strong man na wewe umetenda dhambi the whole week. Bwana Yesu asifiwe. Alafu maybe Sunday unakuja, so wakati unaongozwa kwa maombi you bind na hata uje repent, atakuchekelea. Shetani atakuchekelea. Bwana Yesu asifiwe. Hata atakuongea kwa masikio utasikia, "Sasa wewe unajifanya unanibind na jana ulifanya hivi na hivi." Inafika mahali hata huwezi endelea kuomba. So it is good to repent. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, how to bind this strong man: pray tirelessly. Ama pray without ceasing. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuwe waombezi. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba ni kujifunza tu. Hakuna mtu ambaye anajua kuomba na hakuna mtu ambaye hajui kuomba. Kuomba ni kuongea na Mungu. Mara nyingi huwa anasema make God to be your friend. Bwana Yesu asifiwe. Juu saa zingine shida zinakusukuma kwa ukuta. Muongeleshe kama rafiki, ambia Mungu, you are my true friend. You are the love of my heart. Why am I passing through this? Nisaidie. I need your power. I need your strength. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unaomba hivyo, unajua unaongea na yeye. Unapata kuna hali unapitia, lakini kuna that grace. Bwana Yesu asifiwe. That's why Biblia inasema sisi, okay, shida zenye tunapitia ni sawa na zile zenye watu wa ulimwengu wanapitia. Lakini for us we have the grace. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ni challenge ya ndoa, yes, inakusumbua, but you have that grace ya kuicontrol. Unalia tu ukiomba, na siku moja Mungu atafanya nini? Atakukumbuka. But ule mtu mwenye ako duniani ataomba kweli? Ha? Atasema leo atanitambua, atanitambua. Bwana Yesu asifiwe. Na itakuwa ni vita na inaleta story nyingine. So wewe mwenye uko kwa Mungu na uko kwa ndoa, at least you have that grace. Bwana Yesu asifiwe. Na ukinyamaza, huyu strong man ataendelea kushikilia vitu zako na atazikalia, utaendelea kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. So you need to pray until something happen. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka tulikuwa tunafunzwa about push. Pray until something happen. We omba tu. By the way, ulimwengu wa saizi inahitaji tu maombi. Hata ukitembea, meditate tu, speak to God. Bwana Yesu asifiwe. Mwongeleshe tu. Biblia inasema ukimsongea naye atafanya nini? Atakusongea. Ukikaa mbali yeye naye atafanya nini? Atakaa mbali. Na wakati unakaa mbali hivyo, ndio ule strong man anakupata vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Anakupata vizuri na anakutengeneza vizuri. So don't let anyone. Kuna kitabu ya Psalm 69:20. Hii utajisomea to your own time. 69:29.
Wakati unamwondoa huyu strong man, si mtu wa kubembelezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imagine umeingia kwake, si atakumaliza, hata kuacha. Kwa mfano hiyo story yenye nimewapatia, kama huyu jamaa angekuwa na nguvu, sio mtu angemuua. Na imagine si mtu kutoka mbali, I think they are relatives, like something like that. Bwana Yesu asifiwe. So arise and fight for your goods. Bwana Yesu asifiwe. Good example, unakumbuka Paulo na Sila wakati walifungwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. They fought for their freedom. Hawakunyamaza. Kama ni wewe ndio ungekuwa umefungwa, ungeanza kulia. Useme sasa mimi nimeshikwa nini nini. But Paul and Silas hawakunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Waliimba usiku wote wakiabudu na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati walikuwa wanaimba na kuabudu, kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna earthquake ili happen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati that earthquake ili happen, hadi ule mfungwa mwenye ule askari ambaye alikuwa ameachwa awachunge alitoroka na akaogopa na akasema oh, akatoa kisu. Biblia inasema alitoa kisu akataka kujiua. But Paul and Silas wakamwambia hapana, usijiue, hakuna mfungwa mwenye amefanya nini? Ametoroka. Na from that day huyu mtu akaamini Mungu wa Paul and Silas is a God of power. Bwana Yesu asifiwe. So usinyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Usinyamaze. Don't keep quiet. And don't let your enemy see your tears. Don't show them your tears. Wakati unapitia changamoto, usiwache adui yako aone machozi yako. Juu wakati anaona machozi yako unampea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya oh, kumbe nilimuweza. So anaenda kufanya zaidi, ulie zaidi. But wakati anafanya hayo mambo yake na anakuona tu maisha ni normal, anaanza kudoubt. Na ni nini inaendelea? Bwana Yesu asifiwe. That's why you need to watch out your friends. Marafiki wengine si wazuri. Anataka tu kukujua ndiye aende akuongee. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine pia adui anawatumia. Wewe ende usikie anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. So don't show your tears to your enemies. Okay. Through that prayer, you can wear the full armor of God to fight the clever tricks of the enemy. Biblia inasema the enemy is clever. Bwana Yesu asifiwe. The enemy is clever. Ndio maana anaendelea kutupiga vita. Bwana Yesu asifiwe. But remember that we have the strongest man who is our God. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tupigie Bwana makofi. We have the strongest man who is fighting for us. Haitoshi, haitoshi. Can you celebrate God? We have the strongest man who is fighting our battles. Bwana Yesu asifiwe. So you need to wear the full armor of God. Hiyo unaweza pata kwa Ephesians 6:10. Bwana Yesu asifiwe. Inaongea about the helmet of salvation. Nilisema hapo nyuma. Inabidi ukiri Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakiri Yesu ni Bwana, mambo yote yanakuwa sawa. Ukiendelea kusoma hapo kuna sword. Sword is the teaching of God. Tuliambiwa tuzoee kuja kanisa kila Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe Mkristo wa kuja kanisa this Sunday, next Sunday umepotea, uko on off on off. Yani it's like you are joking, hauko serious. Bwana Yesu asifiwe. You need to be serious with the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna belt of truth. Hata kuna Wakristo wanadanganya. Ama nani hajaidanganya? When you wear the belt of truth, utakuwa unasema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna hiyo chest protection, kuna hiyo right living. Right living ambayo inalemea watu wengi. Right living inamaanisha to live right, si ndio? Una watch your ways, vitu zenye unafanya, unaangalia maneno za kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia mambo zenye unafanya. Sometimes kuna discussions zingine hazifai na group zingine, na wewe uko pale unachangia ukicheka, na wewe ni Mkristo. So kuna vitu inabidi tu wakati umeokoka, kuna vitu una avoid. Bwana Yesu asifiwe. Kunyamaza si ujinga. Usikuwa unachangia kila jokes. Kuna zingine yes unaweza joke because you are a normal person, but kuna zingine huwa ziko na mambo machafu. Bwana Yesu asifiwe. So usikuwe tu wewe ndio una shout hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alafu kuna hiyo shield. Shield ni ngao of faith. Kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na imani. Hata wengi ambao wanaombewa hapa, ni imani yako linafanya nini? Inakuponya. Kama Hauna imani hauwezi pona. Hata uombewe na watu wangapi hauwezi. Ni wewe kwanza ukuwe na hiyo imani. Hiyo imani yako tu kadogo hako ndo katakusaidia. Wakati unakuwa na imani, nimepona. Bwana Yesu asifiwe, na utapona. Alafu pray all kinds of prayer. Bibi, kwa hiyo Ephesians 2 ukiendelea 6:10 inasema pray all kinds of prayer. Ask for everything you need. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia iko na limit kweli? Iko na limit. That's good to make God your friend. Bwana Yesu asifiwe. Dunia saa hizi mambo ni mengi. Marafiki wamekuwa waongo. Watu wamekuwa vitu tu zina anyway, hata huwezi sema. Ukiangalia news vitu tu ni vituko. Bwana Yesu asifiwe. Make God your friend. Na hizi vitu zenye nimeongea so that you can bind this strong man. Umwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikimalizia, be courageous. Usikuwe muoga. Wakati adui anakuona wewe ni muoga, ndiye anakuingilia vizuri. Juu wakati unakuwa muoga unaanza kudoubt. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati una doubt unasema, ai, nimeombewa na nimepona kweli. Already umedoubt. Ile uponyaji haitaingia. Itafanya nini? Itaondoka. So be courageous. Be courageous. To be courageous inamaanisha ni mtu mwenye afanye nini? Haogopi. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha ni mtu mwenye haogopi. I can see the power of the Lord moving in this place to touch us one more time. I can see the power of the Lord moving in this place to touch us one more time. Unaweza kuimba, nikurudia tu hivi. I can see the power of the Lord moving in this place to touch us one more time. I can see the power of the Lord moving in this place to touch us one more time. Bwana Yesu asifiwe. Be courageous. Usikubali adui akalie vitu zako. Bwana Yesu asifiwe. Stand against the spirit of fear. Hiyo ni tool moja adui anatumia. Stand against the spirit of fear. Wakati uko courageous, anaona hapa kitambo niende itabidi nifanye nini? Nijipange. Bwana Yesu asifiwe. Aya, turudie. I can see the power of the Lord moving in this place to touch us one more time. I can see the power of the Lord moving in this place to touch us one more time. I wish uwe mmoja ambaye anatamani kutembelewa na hii uwepo wa Mungu na hii nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anakukujia, Bwana Yesu asifiwe. Wakati anashuka kwa maisha yako jinsi alivyoshukia kina Paulo na Sila katika gerezani, kila kifungo kinakuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Minyororo zinakuachilia, magonjwa yanakuachilia. Bwana Yesu asifiwe. So msongee Bwana naye atakusongea. Mbarikiwe.